Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nawakaribisha sana ndugu zangu wote mnaendelea kunifuatilia katika channel hii ya Dr. Sebuse, mlioko ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Leo nawaletea somo kiboko na hatari ya kufungua kila aina ya uchawi. Somo hili ni zito, somo hili ni kubwa. Yeyote ambaye uko njiani, uko barabarani, uko kwenye gari, uko nyumbani, kokote uliko, hebu chukua kalamu na karatasi, zingatia hiki ninachokuelekeza. Una uchawi wa miaka 40, miaka 60, umerogwa, umefungwa, chizi. Mtu yoyote kama ndugu yako ni chizi, amehangaika kila dawa kwa waganga na waganga, ametumia kila aina dawa, lakini hajaweza kupona maradhi hayo. Nimekuletea kiboko, miti kiboko. Kuna miti 8 hapa. Kuna miti 8 ambayo imechanganywa, ni tiba mujarab sana ya kutoa maradhi yoyote ya uchawi, maradhi ya majini, sihiri yoyote, miguu nasikia inakufa ganzi, miguu inawaka moto, unahangaika kila aina dawa unatumia, mafuta ya kupaka, kila mafuta unapaka huku na kule, lakini imekuwa ni mtihani. Nimekuletea miti hii. Hii ni miti mujarab sana. Ndugu yangu, nakuomba unisikilize kwa makini, kwa sababu natoa somo hili kwa moyo wote. Natoa somo hili najitolea, sifichi hata kimoja. Lengo ni kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali yanawasumbua hayo uliyoyataja. Ikiwa wewe unasumbuliwa na uchawi ndani ya mwili, miguu inakufa ganzi, miguu inawaka moto, ama ni mtu ambaye umerogwa, maradhi ya kichawi yanakusumbua, una ndugu yako yote ambaye anawenda wazimu, ametumia kila aina ya dawa, amepewa kila aina ya dawa, ametembea kwa waganga na waganguzi, lakini hakuna chochote. Sasa unachotakiwa kufanya ni kutafuta miti hii, ni kutafuta miti hii. Hii ni miti karibu 8 imechanganywa hapa. Tafuta mti wa mkola, tafuta mti wa mkola, chimba mizizi yake. Tafuta mti wa mwarobaini, chimba mizizi yake. Tafuta mti wa mchikichi, chimba mizizi yake. Tafuta mti wa mwembe, chimba mizizi yake. Tafuta mti wa mbaazi, chimba mizizi yake. Tafuta mti wa mkaratusi, chimba mizizi yake. Tafuta mwavi, tafuta mwavi gome lake. Lakini pia unapaswa kutafuta mzizi wa mbuyu. Tafuta mzizi wa mbuyu, changanya na mzizi wa mbuyu, lakini pia tafuta mzizi wa kivumbasi, weka, changanya. Changanya dawa hizo nilizoelekeza hapo, kisha utaziweka katika hali inayotakiwa kwa kuzichanganya. Tumia kujifusha dawa hizo asubuhi, mchana na jioni, kwa muda wa siku 7. Maradhi yoyote yale, maradhi ya kurogwa, maradhi ya uchawi, umehangaika miaka 40, miaka 60, hujaweza kupata suluhisho lolote, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakufungua na vifungo hivyo vya kichawi vitakuwa vimeondoka ndani ya mwili wako. Kwa yule yoyote ambaye anahitaji dawa ambayo tayari imeshakamilishwa, dawa iliyotengenezwa kabisa na imechanganywa vizuri, utawasiliana nami kwa namba zinazoonekana hapo. Unahitaji tiba, una tatizo lolote huko nje ya nchi, huko ndani ya nchi, basi unaweza ukanipigia mimi Dr. Sebuse na ndugu yangu Kiza Lazo kuweza kupata ufumbuzi wa matatizo hayo, na kuomba usubscribe, like pamoja na kukomenti ili kuendelea kujifunza mambo mengi na kupata faida. Wassalamu alaikum warahmatullahi.